Mtazamaji wa Dodoma TV, moja kwa moja tumefika ofisi ya mtaa wa Ipagala kwa ajili ya kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, pengine atueleze kwanza anaitwa nani na tukio hili ambalo limetokea katika mtaa wake amelipokeaje. Kiongozi, kwanza habari za majukumu.
Salama kabisa.
Ndiyo, pole na changamoto pia.
Tunashukuru Mungu uzima upo.
Ndiyo.
Kwa mimi majina yangu naitwa Elenei Paulo Mogwa, mwenyekiti wa mtaa wa Ipagala na kata ya Ipagala. Kwa upande wangu taarifa ambazo nimezipata kama siku mbili zilizopita juu ya tukio ambalo lilitokea kwenye mtaa wangu wa Ipagala, mimi kama mwenyekiti wa mtaa Ipagala limenisikitisha sana, na hasa baada ya kuibaini mtu mwenyewe, mtuhumiwa huyo ni mtu maarufu kwenye mtaa wangu na jamii inamwamini. Kwa upande wangu limenisikitisha sana.
Na baada ya pengine kulisikia, kuna hatua zote ambazo mmezichukua kama
Baada ya kuwa nimesikia tukio hilo, nilichokifanya kwa haraka haraka niliwasiliana na viongozi wenzangu, nikiwasiliana na mtendaji wangu wa mtaa pamoja na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa. Ni kwa sababu ya zoezi ambayo tulikuwa tuko nalo kubwa la kitaifa kwa ajili ya uboresho wa daftari la wapiga kura, lilifanya kwamba tuwe wazito kidogo kwenda kufuatilia familia pamoja na sehemu husika ambayo ilikuwa inatajwa sana shuleni kwenda kupata maelezo yaliyo sahihi. Tukawa bado, lakini tulikuwa tumepanga siku za mbeleni kuanzia kesho na kuendelea siku za hasa Jumatatu, kwa sababu siku za kesho ambayo itakuwa Jumamosi na Jumapili ni siku ya mapumziko. Kwa tumepanga tufike sehemu husika na hasa nyumbani kwa mtuhumiwa na shuleni ambako tukio walikolibaini tukio lenyewe kupata maelezo yaliyo sahihi kuhusu tukio hilo.
pengine kiumri, huyo binti ana miaka mingapi?
Umri niliyopata kwa maelezo ambayo sina wakiwa moja kwa moja miaka 13, 12.
Alikuwa anasoma shule?
Alikuwa anasoma shule ya sekondari Makole.
Ndiyo. Na ni mwananchi wako?
Ni mwananchi wangu, ni mwananchi wangu, ni mwananchi wangu.
Ndiyo. Familia yenyewe inasemaje ya huyo binti?
Familia kwa taarifa ambazo nilikuwa niko nazo juu ya wale tuseme mzazi hasa mwenyewe amesikitika sana na imeumiza sana familia, hata sasa baadhi ya wengine kulisemea waziwazi wanapata shida kugumiza. Unajua matukio kama haya yanapotokea, familia wengi wanakuwa sasa wanapigwa kama bumbuazi. Kwa hiyo kidogo kuna baadhi ya watu hata ushirikiano nao umekuwa sio mzuri sana, kwa ile hofu ya kwamba inakuwaje sasa, kwa sababu yeye huyu mtuhumiwa ni sehemu kubwa ya familia, kwa sababu ni baba wa familia ile yote.
Na limewahi kutokea tukio kama hili?
Tukio kama hili kwenye mtaa wangu mimi niwe mkweli halijawahi kunipata kabisa, niwe mkweli. Tukio la aina hii la mazingira haya nilikuwa nikisikia tu kwenye mitaa wenzangu limetukia, limetukia, lakini mimi kama kiongozi na sasa namalizia miaka 5 yangu pamoja na wajumbe wangu ya serikali ya mtaa pamoja na mtendaji ambao niko nayo wa mtaa, hatujawahi kupata tukio la aina hii. Kwa hiyo ni tukio la kwanza kwa upande wetu kwenye mtaa wetu wa Ipagala.
Ndio. Sasa mikakati gani ambayo mnaichukua kuhakikisha kwamba mnaweka pengine onyo kali kwa kile ambacho pengine kimetokea?
Mikakati tunayoifanya mpaka sasa hivi, kama nilivyokuwa nimekuambia ndugu mwandishi, kwamba sasa hivi tumepanga kuanzia Jumatatu tutakutana pamoja, tutafanya pamoja, kwamba nakubali kwamba sisi hatuna muda mrefu sana kwamba tutasimama kwenye zoezi la kuwa viongozi, lakini kwa muda huu mfupi tulionao tutakutana pamoja na kupanga mikakati ya kwanza kuwaita kuanzia na hili. Tutaita wazazi wote na kukaa nao na kuuliza shida iliyotokea na walichukua hatua zipi kama wazazi, kwa sababu tukio limetokea kwa familia, lakini wenyewe kama familia na wenyewe lazima tuanzie pale kuweza kujua kwamba ni sababu gani kama sisi viongozi kutoa taarifa iliyo rasmi.
Aliyefanya tukio yupo au hayupo?
Mpaka sasa ninavyoongea mtuhumiwa hayupo, maana hata simu zake tu hazipatikani. Anazo simu kama mbili, kuna ya Airtel pamoja na ya Tigo, zote nikipiga simu zake hazipatikani.
Na pengine mmejipanga vipi kwenye kuhakikisha kwamba mnafuatilia mpaka shuleni kule au mtaishia tu kwenye familia yake?
Hapana, hatuwezi kuishia kwenye familia, lazima tufike mpaka shuleni, maana hilo kwamba ndo tunaanza rasmi. Hiyo familia ni kwanza, tunaanzia hapo, lakini moja kwa moja lazima tufike shuleni kuenda kupata taarifa.
Ndio. Wito wako kwa wakazi wa Ipagala unawaambiaje kuhusiana na matukio ya namna hiyo?
Wito wangu mimi kwa wakazi wa Ipagala waombe sana ndugu zanguni, kwa sababu lazima tuwe kweli, hawa watoto tunasema siku zote ndo taifa la kesho. Kwa matukio kama yanayoweza kutokea yanaharibu kwanza sifa ya mtaa wangu, halafu kimsingi yanatuharibia hata ule umakini wa kulinda watoto inakuwa ni shida. Siku za karibuni hapo matukio yalipokuwa yamepamba, mimi nitatoa tu ushahidi wa wazi, nilikuwa na mjukuu wangu alikuwa hatoki, alikuwa anashinda analala. Kwa hiyo sasa kwa maisha kama yale kimsingi hayapendi. Niombe sana wakazi hasa wa mtaa Ipagala ambao nawaongoza waweke tahadhari sana. Na kama tukio na tukio basi ni vyema watoe taarifa mapema sana kwenye ofisi yetu, Maana tunapata shida, tunasikia matukio lakini hawaleti taarifa, na kama unavyojua ndugu mwandishi, matukio yanayotokea watu wengi kwenye familia wanapenda kukaa nao wao kama wao, na hatimaye ikiwezekana na maliza sipakuto kufika kuyajua. Kwa hiyo mimi niombe kwa wakazi wangu, matukio kama haya yanapotokea walete taarifa mapema sana, ili na sisi tuchukue hatua mapema sana kwa ajili ya kulimaliza tatizo hili, maana kimsingi limekuwa ni tatizo baya ambalo kimsingi linaniharibia mtaa wangu wa Ipagala.
Kwa kumbukumbu tu ya mtazamaji nataka kufahamu, ili tukio limefika kituo cha polisi au
Taarifa nilizonazo kwamba limefika
limefika?
kituo cha polisi.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo polisi watazichukua au?
Taarifa zipo ninazo, sio za moja kwa moja, lakini taarifa zipo kwamba polisi wanazichukulia umakini na kuzifuatia kwa ukaribu sana. Kama unavyojua matukio kama haya yanatakiwa kuwa makini sana, maana inawezekana wakati fulani polisi kama polisi wanafanya, lakini kuna watu wengine kuharibu ule ushahidi. Lakini na imani kabisa kwamba polisi wanalifanyia kazi, na naamini kabisa muda wote litafanyiwa kazi nzuri na inawezekana mtuhumiwa.